Wala yanfa'u dhal jaddi minkal, yani wala yanfa'u aljaddu dha aljaddi minkal jaddu, yani hata ule utukufu haumnufaishi huyo mwenye utukufu. Unaweza ukamwona mtu ana utukufu, basi ule hanufaishi kwa ule utukufu wake. Utukufu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swaleni mtume wenu Muhammad. La mania lima mana'ta wala mu'tiya lima, la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha biyadikal khair wa tu'izzu man tasha. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu wa tudhillu biyadikal khair. Ya salam, tumeelewana eh? Qul, sema ewe mfalme mwenye kumpa ufalme mwenye ufalme, wewe ndio unayempa ufalme umtakaye na unamnyang'anya ufalme umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha. Biyadika alkhair, kheri yote iko katika uweza wako. Kwa usije kumwona mtu mfalme ukamwona mtu ana cheo ukaona mimi huyu, sio wewe. Ndio maana watu wakadiria wakawa wana uradi wao mwenyewe unaitwa Tasghirul Qulub. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazu ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la. Naelewa kitu hicho? Waman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da waman i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbukum wa yuhibbuna Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun. Unaona tu Alweiweiwe. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyewe anakuambia hiyo soma kila siku baada ya swala alfajiri, unamuomba Mungu utukufu utapanda tu. Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum. Alafu unamsuta walaqad karramna bani adam wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu. Inaitwa Taskhirul Qulub. Unapewa ijaza afu ambayo isome kila siku mara mbili, baada ya swala alfajiri na baada ya alasiri. Utaona ukipita hata kama watu wako bilioni 1, ukipita unaonekana wewe tu. Msalie Mtume Muhammad. Lakini wamekuja watu sasa hivi hawataki tasawufu, hawataki tasawufu. Watu wamekuja sasa hivi tasawufu sijui, na nyinyi wote mkaogopa, mkawa hamna haja ya tasawufu, mtafeli. Tumeelewana eh? Kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemtukuza amtakaye, anampandisha amtakaye, anamdhalilisha amtakaye, na anamshusha amtakaye. Zingine zipo sasa, zipo asbab ukifanya Mungu anakupa izza, na zipo asbab ukifanya Mungu anakushusha. Miongoni mwa vitu ukivifanya Mwenyezi Mungu anakutukuza, kusoma Qur'ani. Ukiifanya Qur'ani ikutawale kuisoma kila siku, Qur'ani sio kitu kidogo shekhe, basi nawe unapata nuru ya Qur'ani, unasimama kama ilivyosimama Qur'ani. Kumswalia Mtume Muhammad, ukimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata izz inda nas. Kufanya ibada ukatukuka kwa ibada, ukwitwi na swala na za hizi sunna hizi unazifanya zote, unapanda daraja. Na katika vitu vinavyomshusha mtu kiburi. Ukijiona wewe ni mkubwa.
Mbele za watu, Mungu anamshusha. Na katika vitu vinamtukuza mtu, jishushe mbele za watu. Ukiona watu, sisi tumeambiwa zamani, ukiona watu wapo hata watatu tu, wewe ukifika pale jioni wewe ndio wa mwisho wao, wewe ndio wa mwisho wao kabisa, Mwenyezi Mungu anakutukuza. Lakini ukiwa na desturi kwamba wewe ndio ba mkubwa kuliko watu wote, Mungu anakupiga chini. Man takabbara, man tawadhaa rafa'ahu Allah, man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunyenyekea watu akawa ni mutawadhi inda nnas, watu wote anaona ni wakubwa kwake, huyu Mwenyezi Mungu humpandisha. Mungu fanyaje? Humpandisha. Na mwenye kujifanya yeye ndio zaidi mbele za watu, Mwenyezi Mungu humshusha haraka sana, mara moja tu utamwona tangaika tangaika tangaika, mwisho bu anaanguka. Na mifano mnayo. Miongoni mwa vitu vinavyowashusha watu kusema sema sana. Kila kitu kikianzishwa tu wewe umo. Kuna watu huanzisha mada ya aina yote, yeye anaweza kuchangia. Ukianzisha mada za dini anaweza, ukianzisha mada za siasa yumo, ukianzisha mipira yumo, hata ukianzisha habari za utapeli yumo. Huyu wewe mwangalie, iko siku tu ataanguka, iko sehemu atafeli, iko siku, sio mbali. Lakini katika vitu vinavyowapandisha watu, ukimya. Asukutu ahya, asukutu wanasema asukutu ahya, kimya kinatisha. Yaani wewe maneno yako, salamu alaykum wa alaykum salam, sio kila kinachosema umo unashuka. Ukiwa mtu mkimya sana, maana yake una akili nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, mkimwona mtu ana maneno mengi basi kuweni na hakika huyo mwehu. Huwezi ukawa na maneno mengi isipokuwa ni mchache wa kufikiri, na huwezi ukawa mwingi wa kufikiri ukawa na maneno mengi. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Tayeb,
Kuna kufikiri na kuwaza.
fikiri na kuwaza.
Ni wengi wa kufikiri na wala tusiwe wengi wa kuwaza. Mswalini Mtume Muhammad.